Taarifa za msiba ambazo zimetokea siku ya jana kuhusiana na mwanamuziki wa Bongo Flava Maunda Zorro. Leo tumeona ni vyema kufika nyumbani msibani kwenyewe tuweze kuzungumza na familia, ndugu na jamaa na marafiki, na hapo unavyoona tuko mazingira ya msibani kabisa. Tumezungumza na wengi, ndugu, baba mzazi na Banana Zorro mwenyewe, lakini pia hata watoto wengine wa mzee Zahiri Zorro wameongea. Kwa kupata matukio yote, zidi kukaa na sisi uweze kupata vitu vingi zaidi. Asante.
Mimi ni family friend wa muda mrefu sana wa hii familia ya Mzee Zorro. Nimefanya na Banana na Maunda zaidi ya miaka kama 25 imepita. Kwa hiyo tumekuwa pamoja, Maunda ni mdogo wetu. Kwa hiyo leo nilipofika msibani, wakaniomba niwe mzungumzaji wa familia. Kwa hiyo kwa lugha fupi mimi ni msemaji wa familia. Yes.
Tuambie taratibu zikoje za msiba.
Mdogo wetu, dada yetu Maunda amefariki jana kwa ajali. Amefariki kwa ajali jana, alikuwa anaendesha gari aina Vitz, amepata ajali ya uso kwa uso na lori. Bahati mbaya akafariki. Amefariki, kwa hiyo sasa hivi mwili upo mortuary. Kikao rasmi cha familia kwa maana ya kukaa bado, lakini mipango ni kwamba maziko yatakuwa ni siku ya Jumamosi na tutakuwa tuna ibada mbili au dua mbili hapa nyumbani kwa baba pamoja na nyumbani kwake Twangoma, na maziko yatafanyika kule kule Twangoma. Yes.
Kulikuwa kuna sintofahamu imeibuka kwamba msiba uwe hapa uwe kule Toangoma. Hebu liweke hilo sawa kidogo.
Okay, ni maneno. Unajua Maunda bado yupo kwa baba, na hata jana alikuwa anakuja kwa baba. Tulitoka kumzika yule dada mmoja ambaye ni mpenzi wa B-Band wa muda mrefu. Tulikuwa na Maunda na alikuwa anakuja nyumbani kwa baba. Kwa hiyo msiba lazima uwe nyumbani kwa baba. Vile vile sisi ni Waafrika pia. Maunda angekuwa ameolewa mngesikia kuna harusi, kuna nini, si ndio? Kwa hiyo Maunda bado ni mtoto wa baba. Yes, Twangoma amepanga kule, anaishi kule, lakini msiba uko hapa nyumbani kwa baba, na ndio maana mnaona kuna tenti, baba yuko pale na vitu vingine vinaendelea hapa hapa nyumbani kwa Mzee Zorro. Yes.
Maunda alikuwa na watoto wangapi?
Maunda alikuwa na watoto wawili na wote wapo. Mtawaona tu wakati ukifika kama mtahitaji kuwaona. Lakini ambacho ninaweza nikakisema ni kwamba mpate taarifa kamili kutoka nyumbani, msipate taarifa kutoka kwa mtu mwingine yeyote. Nyumbani ndio unakopata taarifa kamili ya mhusika ambaye ni Maunda. Ameshatangulia mbele ya haki, sote ni njia yetu hiyo. Itakuwa ni vyema kama tutamtendea haki kwa kuandika au kwa kuongea yale ambayo ni sahihi kwa Maunda. Ni kawaida, ni mtu mkubwa Maunda kwenye tasnia. Kwanza nitoe pole kwa tasnia ya sanaa hapa Tanzania, kwa sababu Maunda ni mdau, Maunda ni mmoja kati ya watu ambao ni muhimu sana. Lakini pia kwa vyombo vya habari, Maunda alikuwa ni chakula chetu, sio? Tunasema hivyo. Nasema chetu maana mimi ni mwandishi mwenzenu. Ni chakula chetu, alikuwa anatoa nyimbo ambazo tunazicheza na tunazitumia. Lakini pia nitoe pole kwa mashabiki zake wote, mashabiki wa B-Band, familia, ndugu jamaa na marafiki. Jambo moja tu la kuweza kusema kwamba naomba ni kwamba tuendelee kumwombea, tuheshimu nafasi ambayo alikuwa nayo kabla hajatutoka, lakini pia tuendelee kuenzi yale ambayo yalikuwa ni mema kutoka kwa Maunda kwenda kwa familia na kwa jamii kwa ujumla, lakini pia tujitahidi kutokuharibu ile picha ambayo aliijenga kwa miaka yote ambayo ameishi hapa duniani. Yes.
Jina lako tena tafadhali.
Mimi naitwa Bazokom. Naam. Asanteni sana.
Ya, kwa sababu mimi information hizi taarifa nimezipata sana saa 7. Kwa sababu nilivyotoka tu, nilivyomaliza tu msiba nirudi nikalala, kwa sababu sikuwa sijalala kama 3 days pre msiba ule wa mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka sana, so nikafika straight home saa 3 nikafikia kulala moja kwa moja. Kwa hiyo nimelala mpaka saa 8 ndio simu nyingi tena watu taarifa zikawa zishafika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niamke nikaja.
Ndio hivyo masuala ya ajali, huwezi jua yanatokea wakati gani. Kwa hiyo tumepokea, ila tuna masikitiko makubwa kwetu sana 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 sana, ukizingatia ndo kipenzi cha mzee Maunda, ndo Maunda na mzee utafikiri mapacha. Maunda mzee kwa Maunda ni chochote kile.
Hii ni taarifa ya kushtusha kwa familia na Katika familia ameondoka mtu muhimu sana, kwa sababu naweza nikasema yeye ni kama kiunganishi kwetu sisi wote, kuanzia kwa mzee na sisi wengine.
Unaongea na Zoro, mjukuu wa kwanza Mzee Zahiri Ali Zoro. Yeah.
Mjukuu wa Mzee Zahiri Zoro kutoka kwa Banana ama kwa nani?
Wa kwanza. Dada yake wa kwanza anaitwa Msimu Zahiri Zoro. Yeah.
Mi kuhusiana na kifo siwezi kuzungumzia kuhusiana na kifo kwa sababu ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu siku zote hainaga makosa, na sisi wote njia yetu ni moja, ila katika kushtuka lazima mtu ashtuke kwa sababu yule ni mwanadamu na mimi pia ni binadamu, lazima nishtuke mimi mwenyewe pia nakumbushwa kwamba kipo hiki kitu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, alhamdulillah, na yeye apelekwe katika safari yake salama. Mungu ampe kauli thabiti.
Yes bana, kwa moyo mkunjufu kabisa kabisa tuanze kusema shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kujiunga nasi, kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kufuatilia video za kwetu hapa hapa Nyundo TV. Pili niseme shukran na asante zingine ziende kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado huja subscribe, bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Kitu cha pekee tu ambacho unatakiwa ufanye wakati unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele. Fanya kugusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa tayari kabisa kuwa mwanafamilia ama ni miongoni mwa watu ambao wanapata video zetu moja kwa moja pindi tu tunapokuwa tumeziposti. Yes bana, kutokana na taarifa ya msiba ya dada yetu ama mama yetu, unaweza kusema hivyo, ama msanii wetu muhimu kabisa miongoni mwa wasanii ama wanawake wa Tanzania. Hapa nazungumzia Maunda Zorro ambaye ni dada wa Banana Zorro, pia ni mtoto wa msanii wa zamani Mzee Zahiri Zorro. Na tukiwa kama Nyundo TV ambayo tumedhamiria kabisa kabisa kukupa taarifa kwa kina za habari ya matukio ambayo yote yanakuwa yanatokea ama yanajiri nje ama ndani ya nchi, tukasema si mbaya kama tutafunga safari mpaka tuelekee nyumbani kwa Mzee Zahiri Zorro kwenye moja na mbili ya kukujulisha kipi ambacho kinaendelea baada ya msiba huo. Na this time kama unaweza kuona kwamba tumeshafika msibani tukiwa kama Nyundo TV, na taratibu za mazishi zinaendelea kupangwa, na kama unavyoona kwamba hapo ni nyumbani kwa Mzee Zahiri Zorro maeneo ya Kigamboni, ya kwa wakazi wa Kigamboni ndio wanafahamu maeneo ya Kigamboni Kisota, maeneo ya Kigamboni Kisota. Yani design kama unatokea feli hivi unashuka sehemu moja inaitwa Maweni, ambapo pale Maweni unaweza ukachukua pikipiki ambapo unaelekea maeneo ya Kisota. Na kama unaweza kuona kwamba watu wanaendelea kuja na wameshaanza kuingia msibani kwa Mzee Zahiri Zorro, na hao ni baadhi ya wanawake ambao wamekuja kwenye mazishi ya dada yetu Maunda Zahiri Zorro, ambao ni ndugu pamoja na majirani tofauti tofauti ambao wamekusanyika katika msiba huo. Na kule tenti la mbele kule ni tenti ambalo wamekaa wakiwa wanaume, ambapo miongoni mwa wanaume hao wapo wafiwa, ambapo kwa mbali kabisa namuona mzee ambaye ni baba wa marehemu Mzee Zahiri Zorro amevaa kanzu, na huyo unayemuona hapo ni mmoja ya wanawake ama mmoja ya wanamama kwenye tasnia yetu ya filamu nchini, anaingia. Ni miongoni mwa wanafamilia wa Mzee Zahiri Zorro ambaye naye amekuja kutoa pole kwa mzee wetu katika swala zima la kufiwa na binti yake. Huyu ni mwanamama ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia yetu ya filamu, na pale ameshaweza kukaa kwenye kiti na anajaribu kumpa pole mzee wetu Mzee Zahiri Zorro katika msiba ambao umemkuta. Huyo ni mwanamama ambaye ni mama yake na Mona Lisa. Watu wengi ambao wanakuwa wanafuatilia filamu ama wanafuatilia maigizo nchini Tanzania wanakuwa wameshakutana naye katika filamu za nyingi sana za ndani, na hapo wanajaribu kumpashana habari na Mzee Zahiri Zorro katika msiba huo, na anamsubiria Mzee Zahiri anakuwa anaongea na simu. Baada ya hapo nahisi atakuwa anampasha habari na anajaribu kumpa tu maneno mazuri katika moja na mbili ya kumlewaza Kwenye kipindi hiki kigumu cha msiba. Ndugu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama ulivyoweza kumsikiliza msemaji wa familia ama msemaji wa ambaye ameteuliwa kwenye tukio hili la mazishi, kama alivyosema, zoezi zima la msiba lipo kule kule Kigamboni, maeneo ya Maweni kule Kisota, ambapo leo siku ya Ijumaa, msiba umetokea Alhamisi jana, na siku ya leo Ijumaa watu wanazidi kuongezeka katika kujumuika katika zoezi hilo la mazishi, na swala zima la misa ya ibada itafanyika mara mbili ama itafanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itafanyika hapo hapo nyumbani Kisota, nyumbani kwa mzee Zahiri Zorro, ambapo itafanyika siku ya kesho Jumamosi, na baada ya hapo zoezi la ibada litahama, litaelekea kule maeneo ya Toangoma, maeneo fulani, maeneo ya Mbagala kule Toangoma, ambapo zoezi la pili litafanyika. Na maana misa zitakuwa mbili. Misa ya kwanza itafanyika hapa hapa nyumbani kwa mzee Zahiri Zorro, ambapo ndo nyumbani kwa kina Banana wote, na maana ni kuna nyumba ya familia. Na misa ya pili itafanyika kule nyumbani kwa Maunda. Ya inasemekana kwamba Maunda alikuwa amepanga maeneo ya Toangoma. Kwa hiyo zoezi la pili la misa itafanyika kule nyumbani kwa Maunda ambapo ni Toangoma, na swala zima la mazishi litafanyika siku hiyo hiyo ya Jumamosi ambayo ni kesho, nyumbani kule kule nyumbani kwa Maunda ambapo alipokuwa amepanga kule kule Toangoma. Na inasemekana kwamba Maunda ameweza kuacha watoto watatu wote wa kiume, na mpaka dakika hiyo kutokana na uzito wa tukio na ghafla tukio, sababu la msiba limetokea ghafla, watoto hao hawajapewa bado ripoti kwamba mama yao amefariki, lakini muda wowote kuanzia sasa watoto watakwenda kujulishwa nini kinachoendelea. Nikusihi tu kwa habari na matukio yote ambayo yatakuwa yanajili kuhusiana na zoezi zima la mazishi ama zoezi zima la msiba au nini kinaendelea msibani, endelea kubaki hapa hapa Nyundo TV. Nyundo TV itakuletea moja kwa moja matukio yote ambayo yanatokea hapo msibani. Nikukumbushe, kama unatazama video hii alafu hujasubscribe, bonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu utakuwa moja kwa moja umejiunga kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata video zetu moja kwa moja pindi tu tunapokuwa tumeziposti. Shukrani kwa kutusikiliza, shukrani kwa kujiunga na sisi, na shukrani pia kwa kuchuna bando lako na kuamini kwamba sisi ndio watu sahihi wa kukuletea taarifa zote kutoka msibani kwenye msiba wa Maunda Zorro. Kitu pengine tu cha msingi tunatakiwa tumwombee marehemu apate kupumzishwa mahala pema peponi. Pia tunatakiwa tujaribu kuifariji familia ya Maunda Zorro kwa kipindi hiki kigumu. Hii ni Nyundo TV. Thanks for listening.